Time tu kama akikutilia sumu sasa hivi kwenye chakula, ufikiri utauliza ukifika huko? Hakuna unayemwamini kama mke. Hivi sasa ukifika shekhe, una usingizi, ukienda ukilala wala huna wasiwasi naye, na yeye naye hivyo hivyo. Sasa nikwambie, maisha ni kitu kimoja muhimu, uhai ni kitu muhimu. Maisha yako umemkabidhi nani? Nikufungie kwenye chumba na kichaa yule mwenda azimu, alafu nimpe kisu. Niambia shekhe, unaenda kulala kule, alafu mwenda azimu ameshika kisu, alafu tunakufungia. Angalia utakavyopiga kelele. Vipi bwana, mbona mna mwenda azimu? Unajua tunacheza na maisha yako. Kwa hiyo unahofia mtaka niue, hebu nifungulieni humu bwana, umeona huyu akili zake si nzuri. Unaogopa maisha yako kuyaweka kwa kichaa. Basi hivyo hivyo maisha yako mwanamke kuyaweka kwa mwanaume ambaye si mtu sahihi ni sawa umeyaweka kwa zaidi ya kichaa. Na mwanaume nawe hivyo hivyo. Sharti mwanamke umpende, kwa sababu wanawake wana ila moja. Wallahi ametoka kwao si kwa ajili ya kuja kula wala kunywa wala kuvaa. Huku kwao vilianza, amefuata mapenzi. Na akikugundua humpendi, anajua umeshachezea hisia zake, ana change, anakuwa adui yako, anakuchukulia vyengine. Na wanasema katika viumbe ambavyo wanaweza wakabadilika wakawa wadudu wakawa zaidi ya simba ni kiumbe mwanamke. Mwanamke umuone hivi hivi. Allah hajakosea aliposema inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Hayo maneno akasema Allah, wake zenu maadui zenu, tahadharini nao, wanaweza akakumalizeni dakika moja. Yuko mwanamke mmoja Tanzania, Sengerema, fuatilia taarifa za habari, lilirushwa sana ili tukio hili. Mwanamke mmoja kaishi na mwanaume, kaona huyu mume hampendi, kanitoa kwetu, kanitongozea nini? Ni kwamba temperature ilipanda tu, hajajihakikisha mwanaume, kauweka mzigo ndani, akagundua kumbe anipendi. Sasa wenyewe wanasemaje? Kanipotezea muda. Kamsubiri mume wake arudi. Alivyoona amerudi, akaenda nje kwa Mmasai, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie sime inoe ile inaokata mara moja, sitaki inaokata mara mbili. Akaja na sime yake kaficha ndani. Bwana mkubwa karudi na kitumbo chake ndani, waifo. Akaanza kumkandakanda kidogo, kumtoatoa vipele, tahamaka huyo, kalala na koroma. Mwanamke alienda kukata mishkaki na mayai yake.